Chini ya jua hili hakuna kazi ngumu kama kumshauri shoga yako anayemlea king'asti achane na king'asti wake kudadeki. Unaweza kusema kapewa dawa alivyomganda, yuko lazi aingie madeni, king'asti wake avae apendeze. Shoga ukimwomba shilingi 5,000 10,000 sina, hela zote anapeleka kwa king'asti. Shoga kila siku anakuomba hela, afanye avae nguo ya maana apendeze, hela zote anampelekea king'asti. Unaweza kusema king'asti amemfanyia dawa, hakuna dawa. Ving'asti ndugu yangu wanajizima data, wamejitia ganzi, wanakunywa mipombe mikali balaa, wanafuta miskanka balaa. Kiingia ndani we mtu mwanamke wa mwaka 80, bibi mzee, mtu mzima ana miaka 80, anajiona kama vile kawa mtoto mdogo, mapenzi anayopewa. Hawanaga kinyaa, hawanaga kinyaa. Shosho utarukishwa mijudo wewe, utarukishwa kichulachula mpaka akili kukae sawa. Haya sasa, wewe mtoto mdogo wa mwaka 2000 unamlea king'asti, mishangazi italia kitu gani? Mtoto mdogo umeenda kujitia kwenye dhambi, kujitia kwenye nuksi, kwenye hasadi, kwenye mikosi, umejipa mikosi mwenyewe ya kulea king'asti. Hapo ulipo ushajizila, ushajikatia tamaa. Maana kumlea king'asti kujikatia tamaa. Uache kukaa kutulia, upate mwanaume wa maana akakuoa. Unaenda kumchukua king'asti unamfuga ndani, mama. Umeingia mideni kila kona, kila kona kwa sababu ya king'asti. Tabia mbaya tu. Mimi sitaki. Kwanza mimi shoga ambaye anafuga king'asti kwangu sitaki hata kumuona katika maisha yangu. Maana hivyo vitu vinakuwa kama vinaambukiza. Mimi sitaki kabisa hata kusikia tena, ngoja niondoke zangu. Tajijua mwenyewe na laana yako. Pumbavu.